Life Fitness.
Ya, mpenzi mtazamaji wa UKC TV, niko hapa na champion Ramadhani Shauri baada ya pambano lake yeye na Saleh Mkalekwa. Tunataka kusikia nini kilichokuwa, nini anazungumziaje mchezo wake aliyecheza yeye na Saleh Mkalekwa. Shauri, mambo vipi?
Bwana poa, kwanza kabisa ningependa kumshukuru.
Inakuwaje?
Ah, mimi niko poa.
Vipi mechi unaionaje?
Bwana, mechi kwangu ilikuwa nyepesi kwa sababu ndiye anakimbia yeye muda wote, hataki kupigana. From ya mchezo umeisha na kana ikashinda. Sasa sijui kanipiga ngumi aina gani au muda gani ambao nimeenda chini au muda gani ambao nimehesabiwa. Umeona bwana, ndio maana mashabiki wote na wangumi wote ambao watimshauri wanakopa ni kwamba mechi hatujapigwa. Yeah.
Ya, kwa hiyo vipi kuhusu matokeo ya majaji, wewe kama wewe unayachukuliaje?
Majaji nisiona kwamba yani kuna majaji ambao wanajua Shauri kashinda. Sema ile kuna mtu amekuja kukaa pale, yule ni bondia wake, kwa hiyo sishangai wala nini. Lazima wampe, afu wanamheshimu, wanamuogopa. Mtu ukicheka wanamfuata, anakukimbia ni tayari kasha kuogopa. Tayari kuna pointi fulani anashushiwa, lakini leo formula yao wanampa ushindi yule ambaye anakimbia. Yeah.
Pole sana.
Bwana mimi shapoa.
Kazi kazi.
Ah, sure.
Mzazi, mambo vipi?
Fresh fresh.
Vipi boxer unamsikia kama alivyosema, vipi kuhusiana na mechi na matokeo jinsi ulivyoyaona kutoka kwa majaji?
Hawa majaji wasigeuze watu kama hawajui ngumi. Sisi tunafahamu ngumi kuliko hata wao, na tunapokaa kwenye ngumi tunajua nani mshindi na nani kashindwa na nani kashinda. Juzi umecheza pambano la Deo Samuel na Fisi Nyausho, ushindi wa halali umeonekana. Leo amecheza Ramadhani Shauri na Saleh Mkalekwa, amempiga vizuri sana mpaka Saleh Mkalekwa kiasi kwamba alikuwa hahitaji kuendelea, kengele na muokoa. Mwisho akatumia mbinu akamkamata Rama Shauri akamdondosha chini kwa sababu ya kipigo kimemzidi. Lakini mwisho wa siku majaji wanasema kashinda yeye. Sasa sisi wote ngumi tunafahamu na ngumi tunajua, na ndio maana tunafundisha hadi sheria, scorecard na pointi zote kujaza tunafahamu. Matokeo sio ya halali.
Inakuwaje?
Fresh kabisa.
Hebu niambie mchezo wa leo umeuonaje?
Mchezo wa leo pia ni mzuri, pia ni mbaya kwa upande wa makocha na upande wa marefa na upande wa watu wa matokeo. Mimi sio mkazi wa Manzese, sio mkazi wa Mbagala, ni mkazi wa Kinondoni. Nazungumzia mchezo Kalekwa kapigwa na Shauri. Kuangalia kuanzia raundi ya kwanza mpaka ya saba, Kalekwa anakumbatia, Kalekwa anakimbia ngumi, Kalekwa anapiga ngumi za uso zinaonekana. Kiukweli mimi kama mshabiki wa ngumi, Shauri kashinda vizuri, sio draw, sio ushindi wa upande wa Kalekwa. Shauri kashinda. Nazungumzia hizi ngumi tuangalie vizuri ili tufike mbali, ili tufike kimataifa, ili ngumi zetu Tanzania ziende mbali. Tuwe makini na ngumi. Marefa angalieni ngumi. Marefa angalieni vizuri watu wanavyopigwa. Pia nyinyi ambao mashabiki wote tumeona Shauri kacheza vizuri ngumi. Shauri kashinda hii game.
Hongera sana.
Sana.
Kazi kazi. Saleh Mkalekwa, mambo vipi?
Bwana, mambo poa ndugu yangu.
Vipi kuhusiana na mechi ulivyoiona na vipi kuhusiana na unauzungumziaje mchezo wa leo baina yako wewe na Ramadhani Shauri?
Mimi nazungumzia bwana mchezo. Nadhani tokea jana mimi kwanza niweza kuambia washabiki wake wakati tunapima, nimwambiaje? Sababu washabiki walikuwa wanawaka waka wanaongea ongea, nikamwambia siku zote kwenye harusi wanakujaga wawili tu, anaolewa mmoja tu. Unaona nyinyi wengine ni wa Mbeya na wengine nyinyi wale tunasemaga Wazalamu tunasemaga makoo. Umeona bwana, unaona koo una maana kila akina ya kilume, sio kilume, sio washabiki, ushaona bwana, au wapambe. Na maana leo kaolewa, wenyewe umemuona nani kaolewa? Mimi au yeye? Kwa hiyo nimwambia mimi washabiki zangu, jamani, sisi ngumi tunazirudisha Mbagala. Kila siku wanataka kushinda wao. Ingekuwa kama hizi ngumi ziko Manzese, ushindi wao, sio kila mtu kauona. Kwa hiyo kwa Manzese ongeza kufanya fujo na singekuwa na amani na ngumi, na maana mchezo wa ngumi wanakuwa na uwaga wao. Kwa hiyo vurugu. Lakini wenyewe kila mtu kaiona ngumi jinsi ambavyo nilikuwa na scroll na jinsi nilikuwa nacheza, ndio mwingine anafanya vurugu kimtindo na kama nikandamiza, lakini alitegemea ataniangusha kwa kutumia techniques za kunikandamiza, lakini nimeweza kutumia akili ya kuscroll kutembea. Ngumi kila mtu kaziona. Mimi ni professional ambaye najielewa, najua kabisa kucheza na huyu novice, najua kucheza na huyu ambaye anaojua. Umeona bwana? Siku zote hautaki nguvu, yani ngumi hazitaki nguvu nyingi, tumia akili. Kwa hiyo tuweze kufika mbali. Kwa hiyo alikuwa kutegemea yeye atumie ile vurugu, atumie kama tuko Manzese huku wilaya nyingine au tuko sehemu nyingine kabisa kwenye utawala mwingine. Kwa hiyo ndio maana ngumi sasa hivi nataka tucheze zionekane kwa kila mtu, sio zamani. Hakuna vitu vipindi kama hivi bwana Dragon wanakuja wananioji kama hivi, safi kabisa, napendeza. Mimi nimefurahia na najua Ramadhani Shauri akitaka tena muda wowote wakati wowote, mimi nipo, nakula ndizi miogo Mbagala nipo, timu Mkalekwa King Kong. Yaani wengi sana walikuja kunipa kampani ya kuweza kuja kurudisha ngumi Mbagala, kazi kazi hatupoi kule ndio ipo. Hivyo nadhani habari ushaipata Mbagala, najua walali, wanasema hawalali mpaka kesho asubuhi.
Wao kama walikuwa Manzese wanapanda gari bure, basi kule wanangu hapo tutakimbia sasa tupande gari mpaka Mbagala. Yaani furaha tu. Wamekaa moto tusipande gari. Hiyo gari nyingine itapigwa start, tutakuwa juu itatembea yenyewe, itaongozwa, ikipotea itaongozwa. Ila nashukuru sana jamani.
Hongera.
Nashukuru sana viongozi wetu. Respect sana.
Mambo yako poa. Mambo vipi?
Namshukuru Mungu.
Niambie kuhusiana na mchezo wa leo, boxer wako Salehe Mkalekwa, mchezo mzima unaonaje na unaonaje? Kwa kifupi tu kocha.
Bwana, leo Salehe Mkalekwa alikuwa katika kiwango cha juu, kiwango ambacho mimi mwenyewe binafsi sikutegemea kuona ujuzi ambao ameweza kufanya leo, kwa sababu kwanza Tanzania alikuwa na kiu ndani ya miaka miwili mitatu alikuwa akicheza Ulaya na watu walimmisi, na nafikiri baada ya kurudi ameonyesha surprise kubwa. Mimi naamini hata kwenye mpira mashabiki waga wakosagi goli. Mpira umetoka bila bila, lakini utasikia pale zingekaa nne ningekuwa mimi ningetia goli, lakini hao ni mashabiki. Lakini kikubwa nafikiri watu wajifunze. Leo tumemwona Salehe Mkalekwa, vitu ambavyo anavionyesha ni vitu ambavyo mathematic punch, anahesabu punch, anacheza ngumi, anakabiliana. Najua ya Mashauri sio bondia mbaya, sio bondia wa kumbeza, ni bondia ambaye anaelimika na anachoelekezwa na kocha wake anaelekezeka. Baada ya kuona meli ishatoboka na jahazi linaanza kuingia maji linadidimia, alichotengenezwa kwamba aje pale kisera aje kijera, na pia ilikuwa mbinu katika mchezo wa ngumi ipo, na unavyojua kama vile mzazi sio kocha wa kumbeza pia anapokuwa kwenye kona. Na mimi binafsi kama unavyoniona ni mwenyewe pia mara nyingi mzee mwenzangu anakuwa bahati anapocheza na watoto wake na watoto wangu, na ishi mbinu zake nazijua, na kutokana na ujuaji wa mbinu zake huwa hanisumbui, ila sio kocha wa kumbeza mzazi, ana mipango yake, mipango yake migumu. Kama kichwa chako maji unaweza kukuta mtu anapoteza, na ndio maana akiwa nikija katika masuala mazima ya skills namuelekeza Mkalekwa, omboi kuwa mpole, tucheze ngumi. Jamaa ametengenezwa kifujo, ametengenezwa aje kufanya ujera, lakini yeye tengeneza kama kuwa mwanasheria, ipangue kesi, weka kesi, toa kesi, weka kesi. Ndicho kilichotokea. Ila Shauri sio bondia kumbeza, bonge la bondia. Binafsi nataka revenge, lakini kabla ya revenge soon namhitaji mfalme mapafu ya mbwa, ndio kiu yangu kubwa sana.
Kazi kazi.
Asante sana.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.